Mwenzako akinyolewa bila sabuni jiandae. Akawa anasema kwamba kama Lipumba walipigwa, naombeni jamani tusifike huko tena. Kwa dhani alikuwa anazungumzia mazingira ya maandamano na issue kama hizo, lakini nimeona kama wengi bado walikuwa wanajaribu kusigana. Wao wanasema inawezekana yafanyike kwa amani, wanasema hayapo. Mwenyekiti wa Chadema alisema tulishafanya maandamano nchi nzima, Lissu pia alisema tulifanya maandamano nchi nzima mwaka huu huu na hakuna kilichotokea cha ajabu. Kwa nini mwaka huu na kipindi hiki yanazuiwa? Mbowe naye akazungumza hayo. Kwa hiyo ni msigano wa mawazo kwamba yafanyike yasifanyike,
Japo mwenyekiti Mbowe anasisitiza kwamba lazima
yafanyike. Na ni kesho kutwa tarehe 23 ndio yamepangwa kufanyika.
Na sisi
Au unajua mi naona kama polisi wakiwalinda sana wanaweza wakayafanya wakamaliza, si wanatoa tu dukuduku zao.
kama kwa sababu
Kama askari watajitokeza kwa wingi kuangalia usalama wakiwa na magari, wakiwa na mapikipiki, watawachia tu wafanye mabango yao waonyeshe ujumbe.
Ndio unachoshauri.
So wamesema wanaandamana kupinga na nani utekaji.
Ila utekaji.
Mambo ya kuteka. Nadhani nani, yani kama watapewa escort kama siku ile walipewa escort ya Arusha nakumbuka.
Lakini pia tukubali kwamba maandamano kuruhusiwa na polisi kuyalinda, mimi ninachokiamini huwa inaenda sambamba na mazingira ambayo polisi wameona kwa kipindi hicho. Kama mazingira yanaruhusu maandamano kuruhusiwa na kulindwa.
Kwa nini?
Kwa mfano, maandamano yanayofanyika Jumatatu, yaliyopangwa kufanyika Jumatatu, yanalenga kwenda kuhoji na kutafuta suluhisho la matukio ya utekaji na mauaji, si ndio kweli? Wao wanahisi kwamba yupo mtu ambaye wanaweza kumshinikiza kutoa majibu ya haya ambayo kila mtu anajiuliza ni nini kinatokea. Ni yanafanyika kipindi ambacho, na nilisema hapa siku moja pia watu hawakuelewa, yanafanyika kipindi ambacho hili jambo lipo katikati ya mchakato wa kufanya uchunguzi. Hatuna ripoti yoyote inayohusu nini kimetokea kwenye matukio haya. Tukianza na tukio kubwa la, kwa mfano la Alikibao, hatuna ripoti yoyote mpaka sasa. Maandamano yanafanyika kipindi ambacho huwezi umjui mtekaji ni nani, muuaji ni nani, katikati ya sisi ambao tuko kwenye taifa hili. Unamwandamania nani?
Sio lazima. Umesikia?
Unamshinikiza nani akupe jibu?
Exaudi, unakosea bana. Iko hivi. Haya maandamano ni kutoa ujumbe kwa serikali na kwa jumuiya za kimataifa kwamba hili swala lipo.
Ambalo pia serikali ishakiri kwamba lipo.
Serikali kupitia ipo sawa. Sasa katika kukazia ili kuondoa, kwa sababu inaweza ikamkuta mtu yoyote. Unajua jana alikuwa nasikiliza conversation baina ya mawakili wanaomtetea Boni Yai na mawakili wa serikali. Wale mawakili wa jamhuri wanaiambia mahakama huyu mtu akae ndani asije akatekwa, asije akadhuriwa usalama wake. Wakina mwanani wakina Kibatala wakasema, unaona mbona, yani kwa nini mnaipa mahakama jukumu la kumlinda huyu? Sasa hiyo inatoa picha ya kwamba maandamano yana intent ya kutoa message. Unajua hata ambacho umesikia Askofu Malasusa kakisema, umesikia kina baraza la BAKWATA wamesema, umesikia viongozi wa dini wamesema kuhusu utekaji na nini. Yale sasa ndio maandamano. Yani yale pia ni ile ni sehemu ya maandamano. Kwa sababu maandamano intention yake ni kutoa ujumbe. Na ndio maana kuna maandamano kwa mfano ya kumpongeza rais. Intention yake ni kutoa ujumbe, bwana, kazi uliyofanya perfect.
Siku ya wanawake.
Kuna siku ya wanawake.
Lakini Sam,
Kwenye madini kuna matawi, sijui unashika matawi mnaandamana.
kwa konsani hiyo Sam, ukimsikiliza jana, ukisikiliza viongozi mbalimbali, Cheo, ukimsikiliza Lipumba, ni kama wanaona si wakati sahihi kwa maandamano kufanyika.
Isn't it?
Wewe unaona nini kwamba kwa hali ilivyo, kipindi kilivyo, ni sahihi maandamano kufanyika kipindi hiki
Taharuki iliyopo
Kuna taharuki gani?
Sam?
ya matukio, kila mtu anawaza Sam. Serikali imekiri kwamba ipo kwenye mchakato wa kutafuta chanzo. Rais amekiri kwamba nimetuma watu wafanye uchunguzi nipate ripoti. Kila mtu anawaza.
Akasema
Jeshi la polisi limesema hivyo.
na rais akasema.
CCM wenyewe wamesema tunatafuta nani anahusika, si wenyewe hatujui.
Sasa unajua
Katikati ya hiyo
Sam, nijibu kwanza kabla ya Exaudi.
kama rais,
Unadhani ni wakati sahihi kwa maandamano?
yes, ugali wa moto, mboga ya moto, pakua kula. Ndio maana ukiutoa ugali ukiona nini unautia kwenye oven, unaupasha. Yaani huu ndio muda sahihi watu wasije unajua Wakati ambako Rais Samia aliandika kwenye social media yake ule ujumbe mara baada ya Kibao kuuawa.
Na
Unajua ule ujumbe alioandika kwamba nahitaji ripoti, ukiusoma ni sasa inahitaji walau jioni. Nani amewahi kusisitiza ule ujumbe? Yaani ni kama vitu vina fade, kama vinafifia. Na juzi alivyosema pale kwenye alivyozungumza na maskari, watu ile kauli ile kwamba ni kifo, ni vifo vinatokea, watu ile kuna watu wanatafsiri namna walivyotafsiri ile kauli. Lakini ukweli ni kwamba ingepatikana. Yaani rais jinsi alivyoandika ni kama anataka ripoti jioni yake. Ni sasa na jana uliona mwandishi Dodoma, wakati kamanda wa polisi Dodoma anazindua jengo la afya la polisi, waandishi kiu yao ilikuwa ni nini?
Kwa tafsiri yako
Bwana, kuna watu watatu waliuawa na kuna matukio ya familia yametokea. Kwa hiyo wakati kamanda wa polisi Dodoma pale anazindua jengo la afya, amefika tu hivi watu wakaanza na hilo. Interest sio jengo la afya. Kamanda akalazimika kusema, akasema okay, tunashikilia watu 8 kuhusiana na nini? Akasema hivi, ila nitatoa taarifa rasmi. Sasa kwa kuwa wamefanya nini, wamemwahi. Unaona, hii ni curiosity. Yaani watu wanataka kusikia nini? Umenielewa? Sasa ugali moto, mboga moto.
Japo kauli ya maelekezo ambayo aliyatoa Mheshimiwa Rais hakusema niletee ripoti ili niitangaze.
Sijasema hivyo kisa. Iko hivi.
I just want to put this thing clear.
Na juzi wakati
Sio ili
Kauli ilisema vyombo vya uchunguzi, nimeviagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa kwa kina kuhusu tukio hili baya na mengine namna hii haraka. Nchi yetu ya kidemokrasia kila raia
mengine namna hii
Kwa haraka.
kwa haraka.
haraka.
Juzi
Tunajuaje kama
You see?
Sam, juzi hapo hapo juzi Sam, wakati rais anazungumza, kabla hajaongea hayo yote, rais juzi alitoa taarifa pale pale, kama unakumbuka Moshi pale, kwamba kwa taarifa nilizopewa uchunguzi upo sehemu nzuri.
alishapata? Exactly. Kuna concern hapa.
Maanake anapokea taarifa kuhusu uchunguzi alioagiza. Uchunguzi upo sehemu. Sasa hii kulazimika kwamba apate jioni.
Yaani hii nataka tupate msingi mzuri Sam, kwa sikiliza mheshimiwa.
Sikiliza jambo moja. Sikilizeni ndugu wananchi.
Kuna msingi mzuri sana hapa kwamba ume raise hoja ya kauli ambayo alitoa Mheshimiwa Rais ni kama
Ndugu
Anataka jioni tu, baadaye apate taarifa.
alitaka taarifa. Sasa huenda taarifa ameshazipata. Sema tu ni namna ambavyo kila mtu anatafsiri kwamba pengine watu walitegemea
Akipewa hapo hapo anasema nimeipokea hapa sasa.
hivi
lakini kauli yake ilikuwa imesema nimeviagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa kwa kina kuhusu tukio hili baya kabisa na mengine ya namna hii haraka. Kwa hiyo huenda ameshapata ripoti.
nimekwambia hivi, ukisoma hiyo taarifa, hiyo taarifa inahitaji ufafanuzi jioni yake.
Yes.
Aliandika
Ufafanuzi wewe ndio unataka.
sweetheart.
Yeye ametaka kuletewa taarifa.
Nimekwambia hivi, ukisoma ile taarifa, tension iliyokuwepo kwenye nchi at that moment.
Tafasiri za wasomaji
Sawa sawa. Sikiliza kisa, watu wameingia kwenye basi la abiria la mkoa wakiwa na silaha, wamemchukua mtu wakaondoka naye jumla jumla.
kabisa. Kwa hayo.
Sawa sawa. Huyo mtu kakuta ununio ameuawa. Unaelewa? Sio ndugu, yani kwa sisi labda hatuna ndugu wa damu na ni Mtanzania mwenzetu. Mpaka wasanii wakaandika, wakazi kaandika, JD kaandika, watu kibao wameandika. Yani katika ile moment pale mpaka rais ameandika.
Ndio.
Unanifahamu? Nimekwambia hivi, ukisoma tweet ya rais na Instagram nadhani una yani kwa kupevuka,
Utafsiri yako.
Tafsiri.
sio tafsiri yangu, kwa kupevuka tu kwa mwanadamu yote yule Homo sapiens, utaona
Yaani usiweke kwenye level,
Sasa usichanganye binadamu.
hapa rais
weka kwenye level ya kutafsiri.
Hapo unatafsiri
yani
Sababu hapo unatafsiri kauli ya rais
kauli
ile pale ni rais, yani anahitaji jioni yake.
ulivyoielewa wewe.
ambayo anaweza kawa aliipata Sam.
Sasa akipata hivi, unajua rais sisi ni mtumishi kwetu, kwa hiyo unapata unakaa nayo, then wananchi wako, then what?
Ndio maana nasema hapa Sam kulikuwa kuna kitu.
Yani ukipata kitu ukakihodhi, hakukuwa na haja kutwiti.
Ndio maana nasema Sam, kwa bahati nazungumza hii kwa mara leo, nadhani itakuwa mara ya mwisho. Matukio kama haya na yanayofanana haya huwa yana hisia sana.
Na popote penye hisia ndipo ambapo moyo unatumika. Yaani hata kwenye kusoma kwa kutumia akili, moyo unakuambia kwamba sikiza, Mheshimiwa Rais amesema atakuletea.
Bwana atafsiri. Mheshimiwa Rais juzi alisema amepokea ripoti kwamba mambo ya uchunguzi unaendelea vizuri.
Amesema.
Alisema vizuri juzi. Hiyo tunaichukuaje kwamba hapokei taarifa?
Lakini pengine tension yetu na hali ilivyo, pengine
Tunatamani yani iwe zaidi ya
Sikilizeni.
watu walitamani kusikia kwamba hiki na hiki na tuli foreshadow, yani kwenye yale maandishi ambayo yalikuwa yanasomeka na kueleweka, lakini sisi tuliamua kuelewa zaidi, yani tulielewa.
hapo. Ni fulani amefanya au huyo hapo.
Mimi
Sasa hivi ni kama tunadai kitu ambacho hakikuandikwa. Sababu maelekezo yalisema nimeagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea kwa kina. Na sisi tulivyo baadaye sisi akili yetu ikatuambia kwamba nimeviagiza na nitawaletea ripoti. Yaani kuna kwa namna ambavyo wengi walitafasiri ile kauli. Lakini yenyewe ilikuwa imejielekeza kwamba vyombo vya uchunguzi vimpelekee ripoti.
Swala lilikuwa swala tumeanzia mwanzo ilikuwa tunaulizana kuhusiana na maandamano. Nikatamani kumuuliza Sam, tunategemea Jumanne tuamke na taarifa gani baada ya haya maandamano? Tuamke na kitu gani ambacho kimebadilika kwenye hili
Unajua kinachotokea hapa ni kutoa taarifa.
ambayo ipo?
Impact yake?
Nisikilize. Kisa ni ripota, huwa anatoka nje. Mimi ni ripota, huwa natoka nje kuripoti. Kuna wananchi ukifika kwao kwenye kero fulani wanakataa kuzungumza na vyombo vya habari. Kwa nini? Wanasema tumezungumza sana kuhusu hii barabara, tumezungumza sana kuhusu hili daraja, hakuna kinachofanyika. Tunachowatia moyo ni kwamba bandu bandu hubandua gogo. Unajua kadiri kelele zinavyozidi, something will happen. Kuondoa biashara ya utumwa haikuwa jambo rahisi, kasomeni historia.
Sawa kabisa.
Zilikuwa ni kelele zilizodumu za muda mrefu sana.
Za muda mrefu najua.
Kwa kifupi Sam, kwa sababu ya kulinda muda.
Hakutakuwa, yaani sio kwamba wakiongea hivyo, sio kwamba kesho watu hawatatekwa. Wanaweza kaandamana asubuhi, alafu ikifika saa 6 mchana mtu akatekwa tena pale pale miongoni mwao. Sawa eh? Kwa hiyo issue ni kwamba wanatoa ujumbe. Wanaondoa ujumbe. Yaani ukiniambia hivyo Exaudi, leo hii kutoka wameanza kwenda kanisani, Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu alipenda umeshafundishwa mara ngapi?
Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu.
Mara kibao tu.
Mara ki?
Kila siku mara kibao tu.
Rudia tena, umefundishwa mara ngapi? Then what?
Kwa hiyo maandamano ni as normal.
You see?
Ni as normal.
Maandamano ni kutoa message. Unapotoa message, jumuiya ya kimataifa inaona.
Kwa hiyo haya maandamano ni kwa ajili ya jumuiya za kimataifa
Maandamano ni kuipa message serikali kwamba serikali isipofanya kazi
Ambayo ujumbe inao kwamba kuna matukio yanaendelea.
ambayo yenyewe inajua, lakini
hawa ni wapinzani, hizi ni hoja, wakimpa serikali wataenda kumshtaki kwa wananchi kwamba msimpe kura kwa sababu tumeshasema afanye 1 2
Sam kwa kauli hiyo,
usimpe kura.
3,
Kwa
Sam kwa
hajasema.
unataka kusema kwamba kutoka kwenye msiba na kifo cha mtu sasa unakubaliana na mimi kwa swali ambalo nilikuuliza kwamba kuna pengine watu wanatumia kifo cha mtu na matukio ya kuumiza ambayo amewapata watu kwa interest za kisiasa. Kwa kauli yako uliyomalizia hapo.
Wrong question. Wrong question in a very wrong topic.
Thank you. Umemalizia hapo kwa kusema kwamba lazima wakazungumze kuelekea kwenye uchaguzi na vitu vingine kama hivyo.
Kisa unajua kisa una shida moja.
Ndio.
Unauchukulia uhai wa mwanadamu kama shilingi 5 ambayo sasa hivi haipo sokoni.
Mtazamo wako.
Uhai wa mwanadamu thamani yake ungeijua, usingeuliza nani sense question like that.
Thank you.
Mtu anapopotea, tunashuhudia kuna mataifa hapa duniani tunapewa ripoti zake ya kwamba mwananchi mmoja anapotea Afghanistan, Marekani inatuma ndege ambayo sisi tunaipokea hapa.
Maandamano Yes. Inaenda kumchukua. Kwa mara ya mwisho kwa sekunde 30 ni muda wa dondoo za michezo.
Do you see? Kwa ajili ya thamani ya mtu. Do you know, yani do you know how much it cost wewe kuwa hai?
Ndio maana nakwambia Sam, siku zote nakwambia kwamba
Yaani usije ukasema hivyo.